Jeshi la polisi mkoani Rukwa katika kijiji cha Kafukola wilayani Kalambo linamshikilia kijana mmoja kwa mauaji ya kikongwe mwenye miaka 80 baada ya bibi huyo kumkatalia kijana huyo kuchukua fedha na nguo zake aina ya vitenge na kumpelekea mpenzi wake. Akielezea kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Rukwa ACP Theopista Mallya amesema kijana huyo mwenye umri wa miaka 19 aliyetenda tukio hilo ni mjukuu wa bibi huyo.
Huyo bibi alitumiwa nguo, vitenge na fedha na mwanaye. Sasa yule mjukuu wake akamuomba huyo bibi ampatie hizo fedha na hizo nguo ampe mpenzi wake wa kike. Yule bibi alikataa. Baada ya yule bibi kukataa, akaondoka kwenda shambani. Yule mjukuu wake akachukua zile nguo akaenda akampatia yule mpenzi wake. Bibi alivyorudi kutoka shambani kuangalia zile nguo zake na fedha hazipo, akamfuata yule binti kwa sababu anamfahamu. Akamtaka amrudishie hivyo vitu kwa sababu yule mjukuu alishamwambia anataka ampelekee. Akavichukua, kitendo ambacho kilimkasirisha yule kijana. Matokeo yake ndio akaja akamuua bibi yake. Tumemkamata huyo kijana na katika mahojiano amekiri kuhusika na tukio hilo.